Wapi leo?
Mi kikubwa sio kukutana na Yanga tu, kikubwa mi kila mechi na kikubwa kila mechi nakutana nayo naomba Mungu niweze kufunga na ndio kazi yangu kufunga.
Nielekeza. Tuambie mchezo ulikuwaje kwa siku leo?
Mchezo ulikuwa mgumu kama ulivyoona kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji pointi 3, lakini bahati haikuwa kwetu, tumeweza kupoteza katika mchezo wa leo.
Mnarudi katika vyumba vya kubadilisha nguo second half, mwalimu anawaambia nini?
Alituambia mchezo tutulie, tuondoe pressure, mchezo tunaweza kushinda kwa sababu golini tunafika, nafasi tunapata. Lakini tunashukuru bahati haikuwa kwetu, tumeweza kupoteza katika mchezo wa leo.
Ipi challenge ya kuweza kukabiliana na defense line ya Yanga? Changamoto
Changamoto zipo kwa sababu Yanga wana defender nzuri, wana akili, wana kila kitu, wametimia, lakini mimi kwa upande wangu mimi naweza kusema nashukuru Mungu kwa kuweza kufunga katika mchezo wa leo.
Malalamiko ya wengi wanasema aliyewakwamisha ni golikipa. Kwa upande wako wewe, unadhani nini ambacho kimewakwamisha siku ya leo kutopata matokeo?
Kitu ambacho mimi naweza kusema kimetukwamisha, mimi siwezi kumtupia mzigo golikipa. Timu kama timu itakiwa tuwe organize, tuwe kitu kimoja. Mtu akitoka mchezoni anatakiwa tumpushi, tumpe hope ili aweze kurudi mchezoni. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu mistake ambazo zimetokea tumeweza kupoteza mchezo wa leo.
Sopu, leo ni Christmas, magoli yako mawili una dedicate labda kwa nani?
Magoli yangu mawili na dedicate kwa mzee wangu. Ndio.
Shukrani.
Asante.
Shukrani mtaalamu.